Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza kabisa ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Nakuombeni mlike, mshare na kucomment na kusubscribe katika chaneli yangu hii pendwa Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Ni chaneli nzuri ambayo kila siku inakuletea masomo mbalimbali na vile vile inastafidi, watu wanastafidi kupitia hiyo chaneli. Namba zangu za simu ni 07 92093375. Ndugu yangu, leo nataka nikufundishe sawa, nikiwa na kitabu hapa cha Minnatur Rahmani fi Baadhi al-Asrari al-Qur'an. Hivi ni vitabu ambavyo tumevipata kwa mashekhe mbalimbali na vile vile si rahisi kuvipata katika nchi yetu ya Kenya. Sawa, si rahisi kuvipata katika nchi yetu ya Kenya, ila tukipata nawe utakuwa mtu mkubwa mwenye kujiongezea elimu mbalimbali kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii nataka nifundishe katika ukurasa wa 314. Katika ukurasa wa 314 unasema lidaf'il aduwi, kwa ajili ya kumwangamiza adui anayekufuatilia fuatilia sana katika mambo yako, anayekuharibia sana mipango yako, ambaye anakuwa anakuudhi kila wakati kwa vile vitendo vyake vibaya anavyokufanyia. Wadhalimi vile vile wale madhalimu wanaokudhulumu katika kazi zako, wanakufanyia dhuluma, vile vile wanakufanyia dhuluma kwa kukoroga, wanakufanyia dhuluma kwa kuchukua haki zako bila ya sababu yeyote. Kuna watu wanahangaika sana, wanafanya kazi, lakini katika kazi wanaoifanya wanakuwa ni watu wenye kudhulumiwa sana sana tena sana. Yaani mtu anadhulumiwa mpaka sasa inafikia stage anasema hapa basi, hapo nilipodhulumiwa inatosha. Kwa hivyo ndugu yangu, kama wewe ni mtu wa kudhulumiwa sana, basi ndugu yangu, nataka nikufundishe hiki kitu na wewe kifanye. Na vile vile nikwambie tu, kuna kitabu kinaitwa Silahul Mu'min lihilaki al-aduwi wa zalimi. Hiki ni kitabu kikipata kitakusaidia. Kinaitwa Silahul Mu'min, yani silaha ya muumini, lihilaki al-aduwi, katika kuangamiza maadui zako wanaokufuatilia kazini kwako, wanaokufuatilia nyumbani kwako, wanaowafuatilia familia yako, wanaowaudhi ndugu zako. Sawa, hichi kitabu ukipata kitakusaidia sana. Unaona, wadhalimi, na vile vile kuangamiza madhalim ambao wanakudhulumu katika kila sekta utakayokuwa unakwenda. Huenda kuna mwingine anakwenda kufanya kazi, lakini katika kazi anayofanya anadhulumiwa haki yake, vile vile anadhulumiwa, anafanya kazi kama punda, lakini dhulma imekuwa sasa ni kawaida ya watu. Maana katika nchi za wenzetu, mfano nchi ya Oman, watu huko wanadhulumiwa sana sana sana. Unaona bana, mpaka sasa imekuwa dhuluma, sasa imekuwa kero kero kero. Sawa, Allah anawaahidi madhalimu katika Qur'ani, wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, na wale madhalimu wanaowadhulumu watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi adhabu iliyokuwa nzito kabisa. Na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, kama umedhulumiwa, ni kushauri tu usije ukafanya ubaya kwa mtu. Sawa, kama umedhulumiwa, wewe amka usiku. Unaweza ukafanya dua hii usiku, au unaweza kufanya dua hii wakati wa dhuha, au baada ya sala ukasali sunna rakaa mbili, kila rakaa moja ukiisoma suratul Yasini moja. Sawa, kila rakaa moja ukasoma suratul Yasini moja. Ukimaliza ile sala yako ya sunna, sunnatul haja, sawa, ndio sasa utaisoma dua hii. Anakwambia taqra suratul Fil, utaisoma suratul Fil 73 mara, utaisoma mara 73. Yani ile suratul Fil utaisoma mara 73. So wao wamekuwa maadui wanakufuatilia sana katika mambo yako. So wao wamekuwa maadui, hawawezi kunyamaza, midomo yao inakuwa tu inasambaza sambaza ubaya kutoka kwako. Sasa hii ni adabu, unawatia adabu na unawakomesha. Na hii Qur'ani ina miujiza mizito mizito kabisa kabisa, bila kuficha chochote. Na hapa tunafundishana kwa ajili ya kuwatia adabu wote waliokuwa na tabia ya kudhulumu, wote waliokuwa na tabia ya kukusambazia maneno mabaya kwa watu wengine, na kuwatia adabu wale ambao watakokufanyia mabaya kwa namna moja ama nyingine. Sasa mimi nafundisha wewe sasa, kama utakaposikia video hii ambayo naisambaza, nitaisambaza katika TikTok, nitaisambaza katika YouTube, sawa, zisambae kila mtu ambaye yeye tabia yake ni ya kudhulumu.
Afahamu ya kwamba kuna silaha ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika wale waja waliodhulumiwa, na dua ya mtu aliyedhulumiwa hairudi. Moja katika dua tatu ambazo hazirudi ni dua ya Imamu al-Adli, kiongozi mwadilifu. Pili ni dua wasaimi, yule aliyefunga saumu hata yaftura, mpaka pale atakapofuturu. Dua ya tatu ndo dua ya mtu aliyedhulumiwa. Sawa, wa da'watul madhlumu mustajaba, yani dua ya mtu aliyedhulumiwa ni mustajaba, inajibiwa, haina pazia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu, utakaposoma Suratul Fil mara 73, lakini tunakwambia usiongeze bismillah, usiongeze bismillah, kwa sababu ukishaitia bismillah kila kitu hapo kinakuwa na rehma, maana yake inakuwa vile vile haitakwenda kupiga kama ile vile utakavyokuwa unaisoma bila bismillah. Na baada ya hapo, watad'u ba'da kulli ashara, utasoma baada ya kila mara 10 utakapoisoma hadha duai, utaisoma dua hii mara moja. Yani kila baada ukifikia 10, kumi la kwanza, kumi la unaisoma dua hii, kumi la pili unaisoma dua, kumi la tatu unasoma dua, kumi la nne unasoma dua, kumi la tano unasoma dua, kumi la sita unasoma dua, kumi la saba unasoma dua. Alafu ukishamaliza hapo unaisoma mara tatu ile Suratul Fil, unaongeza mara tatu, yani unaisoma mara tatu baada ya kusoma 10 yote saba, sawa, unakuja kuisoma mara tatu ndio unamalizia na hii dua. Dua hiyo ni ipi? Dua hiyo ni hii. Kama utahitaji nifuatilie, nitakupigia picha katika kitabu hiki cha Minnatur Rahmani fi Ba'd al-Asrar al-Quran. Kama unacho, fungua ukurasa wa 314. Sawa ndugu yangu? Fungua ukurasa wa 314. Kama hauna basi nitafute kwa namba zangu 0792093375, nitakutumia hapo ulipo, wala sihitaji malipo ya namna yeyote. Sawa ndugu yangu? Ndio yenyewe ni hii hapa. Allahumma anta al-hadhir al-muhit bimaknunati adh-dhamair, Allahumma izza adh-dhalimi wa kulli nasiri wa anta al-mutali'u al-alimu. Allahumma inna fulana. Hapa sasa hii fulana unatia ni yako inna, sawa, unatia jina la yule anayekudhulumu yule, kama unajua jina lake. Mfano inna Peter, sawa, yeye anasema kabisa Peter, sawa, weka Peter hapo, sawa. Au unaweza kusema inna Mahamudi, sawa, weka jina hapo, sawa. Yani mtaje jina yule anayekudhulumu. So umeshamjua bwana, huyu ndo ananidhulumu, anajiona jabari, anajiona kila kitu ni yeye, basi unataja jina lake, inna fulana bin fulani, sawa, Mahamudi bin Hussein, unaweka jina pale. Au bwana unaweka jina la yule anayekudhulumu, labda Peter au John, sawa, weka jina lake. Baada ya kuweka jina lake unasema dhalamani wa asaa ilayya wala yashhadu bidhalika ghairuka Allahumma anta malakuhu anta malikuhu fa ahlikuhu Allahumma sarbalahu sirbalan alhawan Allahumma kamisuhu kamisa radi Allahumma aksifuhu sita, yani unasoma aksifuhu sita mara Allahumma ikhfidhhu marratain. Hiyo unasema Allahumma ikfidhu ikfidhu, unarudia mara mbili. Kisha unasema fa akhadhahumullahu bidhunubihim wama kana lahum min Allahi min waq. Sawa, wa inna ala dhahibin bihi laqadirun wa inna ala dhahabin bihi laqadirun wa hila bainahum wa baina ma yashtahun wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha la asima al-yawma min amri Allah wa kana amru Allahi qadaran maqdura wa kana amru Allahi maf'ula fantakamna min alladhina ajramu wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin wa man 'ada fayantakimu lahu minhu wallahu azizun dhuntiqam jaa al-haqqu wa zahara amru Allahi wa hum karihun faqutu adabiru qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Unaona hii dua unaisoma yote, lakini kila unapoisoma kuna sehemu ya kutia jina. Kama hujui jina unaweka, unawataja wote, yani Allahumma kullu man zalamani, kila atakayenidhulumu, anayenidhulumu, ya Rabbi mpige hiki, sawa, ya Rabbi muangamize, Sawa bwana, piga yaani unasoma hii dua bila kubahatisha na unaisoma ukiwa na nia kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. So watu wamependa sana kudhulumu watu. Siku moja ndugu yangu mmoja kutoka Oman anasema, bwana, hawa watu wananidhulumu hivi hivi nikiwa naona hivi hivi nikiwa naona. Watu wanadhulumiana sana. Kwa hivyo hii ni silaha nimekupa, wala simungunyi maneno na kupatia, fanya na wewe utaona biidhnillah.